Okay, majina yangu naitwa Mchungaji Peter Wang'ondu Kamau. Mimi ndiye chairman wa Pastors Fellowships. Na kwa hivyo tumekuja hapa tu kutafuta uso wa Bwana, maana tumetambua kitu moja, tumejua Mungu ndiye anabadilisha mambo, Mungu ndiye analeta amani na Mungu ndiye anaweza hata kutupatia kiongozi ambaye anafaa. Na vile tulianza maombi yetu mahali tumefika, tumeona matokeo mazuri sana. Maana kama jana tulikuwa na mkutano pale Inooro na tuliona ya kwamba kulikuwa na amani kabisa. So matarajio yetu ni ya kwamba mpaka mwisho wakati wa uchaguzi kutakuwa na amani kabisa.
Ni Archbishop Dr. Josam Kariuki. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Tumekutana hapa katika Tumaini. Tumaini ni moja ya divisions katika Kanjuiri Ridges Ward ambayo iko katika Ol Kalou constituency. Na tumekuja hapa kama wahuduma, kama wachungaji, tukiwa na vikundi tofauti ambazo tunaziita Pastors Fellowship ambao wametoka mahali tofauti katika hii constituency. Madhumuni yetu kuja hapa ni kuombea hii constituency. Tunajua wakati huu kuna uchaguzi, kuna mambo mengi ambayo inaendelea. Na tunajua hakuna jambo lolote linaweza likafanyika bila maombi. Hiyo ndio sababu tumekuja hapa leo tukishirikiana na hawa viongozi wako hapa ili tuombe Mungu aweze kuonekana katika hii kampeni inaendelea, na wakati wa uchaguzi ikifika, Mungu atupatie kiongozi ambaye ye mwenyewe amechagua. Na tuweze kuuliza viongozi wetu wakati huu tunafanya kampeni, tuweze kuheshimiana. Ile mbegu ambayo tunapanda, kama tunasikia vijana wengi wanatumiwa, vijana wengi wanazusha fujo hapa na pale, tunaomba wa viongozi wetu msiwe watu wa kupiganisha watu. Tuweze kuongea na vijana wetu, tuongee na wamama na kina wazee, ili tujue Nyandarua na Ol Kalou itabaki kuwa Ol Kalou. Kwa hivyo tutaendelea kushirikiana pamoja, tutaendelea kuongea na viongozi kwa sababu kila Jumapili wanakuja kwa makanisa yetu. Wakati tuko na ibada moja kama ingine tofauti, wanakuja kwa hizo ibada. Hatutachoka kuongea na wao, lakini wajue ya kwamba wao ni mfano. Ile mbegu ambao watapanda wakati wa uchaguzi ndio itaendesha nchi yetu mbele.
19.
Amen.
And now we believe in you.
Amen.
There is the restoration of families.
Yes.
Restoration of marriages.
Ndio Bwana.
Restoration of our health.
Urejesho.
We pray. Oh, restore, oh God. Restore in the name of Jesus. Restore. Tucokerie thayũ Mwathani, tucokerie ũtongoria ũrĩa wagĩrĩire, tucokerie Ngai right leadership even in our constituency of Mwathani na marurumĩ nĩ ũracokia Ngai tondũ mahoya maitũ nĩ magũkinyĩire gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki in the mighty name of the Lord. Inua tu mikono yako twĩtĩkie Ngai nĩ aracokia, nĩ aracokia. Kiugo gĩake gĩtiũragĩra ũguo thĩ tũhũ. Nĩ aracokia Mwathani. He is restoring what was taken away. The right leadership, oh God. Restore the right agriculture. Restore the right, oh God, even farming in the name of the Lord. We seek you, Lord Jesus. Restore in the name of the Lord. Oh. Restoration of agriculture.
Amen.
Restoration of education.
Restore.
Restoration, oh God.
Amen.
And as you are holding our hands together.
Amen.
Nĩndagũtĩĩa, nĩtwagũtĩĩa, tondũ nĩwagĩrĩire. Inua Bwana, tunainua mikono yetu, rejesha jamii, rejesha ndoa Bwana.
Ngari ĩgũkuaga ya mũrata waku no koya yaku. Weka na kifuatana na intercessors, anaenda anasikiliza, na kabla hujaletewa kile ambacho ulikuwa umeomba kwa na mzee kwani ũngĩugire atĩa twĩ nawe wathiĩ kũhunjia. Basi. Ah, sema haleluya. Wale watu ambao wanaenda maombi yaku we. Kuma ngũhetwo ndagĩka nini, reke tu.
No ũkĩririkane nĩ ũriganĩirwo nĩ Danieli.
Nĩ wa kũgegania kũrĩ ciothe nĩkũinamagĩrĩra.
Kazi akakuja akasikiliza, akachukua, akapeleka, akawaletea bwana zake nini? Faida. Na intercessors. Ayayaya. Waga saa ile ile, saa ile ile, thikĩrĩria ũtũraga muoyo, lakini roho ya kijakazi ndio ilikuwa nafanya delay. Sikiliza hii kazi yao, na akishashikia akachukua kile ambacho unaona, si unataka plot, si unataka kujenga, akachukua yote. Alifanya hivi kwa siku nyingi kabla Paul hajajua ya kwamba kijakazi ana pepo mbaya. Haleluya! Hii roho ndio inaleta delay. Akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru wenye kuwahubiria njia ya unaweza mpongeza tonokokoniwe nono leo gĩtoiga wega ici ma nĩ ndungata cia Ngai, akipiga kelele akisema watu hawa andũ aya.
Shetani atafurahishwa na hili. Kwa hivyo wachungaji wote, kujeni mwekelee ndugu yetu mikono, akaweza kumwekee mikono, tumwekee mikono. Na mzee mwenye ako karibu, kanisa lake ndio hili.